Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Na nimefurahia sana mchezo wenyewe.
Umekuja kwa ukiwa umealikwa kutoka na watu wa Azam FC.
Ndio.
Obvious ulikuwa ni shabiki wa Azam FC kwa hii leo. Matokeo umeyatazama vipi?
Hapana, mimi nimekuja kama nilivyosema, mwaliko nimepata ndio kutoka Azam, lakini nimekuja kama mpenda soka. Na kusema kweli nimevutiwa sana na mchezo wenyewe, ulikuwa mchezo wa kusisimua sana. Tunaona kipindi cha kwanza tu kilimalizika kwa sare. Kipindi cha pili kikawa cha kusisimua zaidi. Tumeona fighting spirit ya Young Africans kusema kweli, wameonyesha kabisa, pamoja na kuwa walikuwa 2-1 chini, wakapigana na kupiga mabao mawili haraka haraka kusema kweli, na ilikuwa ni fighting spirit kubwa sana na kwa mtu wa neutral kama mimi nimeenjoy sana mchezo wa leo.
Ukiwa kama shabiki wa Simba Sports, lakini pia umekuja kuwatazama Yanga leo.
Yeah.
Mnakwenda kucheza na Yanga tarehe 5 Novemba.
Yeah.
Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani na unaona nafasi yenu ya kushinda kwenye mchezo huo?
Nadhani ushindi kwa Simba utakuwepo, nikizungumza kama mshabiki wa Simba obviously, lakini kusema kweli ukitizama soka la Tanzania jinsi ambalo limekuwa, na mfano tu wa leo jinsi mashabiki walikuwa wamejaa uwanjani, kwangu mimi ambaye nimeishi nje ya nchi kwa muda mrefu kidogo, miaka kama 15 iliyopita pengine usingekuta amsha amsha na ushabiki kama huu. Kwa hiyo kama mpenda soka kusema kweli naona kwamba soka letu limepiga hatua kubwa sana, na kwa mchezo wa tarehe 5 kusema kweli nadhani utakuwa ni mchezo wa kusisimua na utakuwa mchezo mzuri, lakini nadhani Simba ni ya moto sana, Simba ni ya kimataifa
Mchezaji gani amekuvutia leo?
Salimu,
Yanga alistahili matokeo haya.
kabisa. Kama neutral, yes. Kama nilivyosema, walikuwa na fighting spirit pamoja na kuwa walivyofungwa bao la pili, uliona kabisa walifuata mchezo wakapigana kufa na kupona. Azam kwa mtazamo wangu kidogo waliamua ku lay back baada ya kupata bao la pili, lakini Yanga kusema kweli walipigana kufa na kupona, walivyosawazisha lile bao, unaona kabisa jinsi kasi ya mchezo ilivyoongezeka na haraka kabisa wakafunga bao la ushindi.
Mchezaji gani wa Yanga amekuvutia sana leo kwenye mchezo?
Itakuwa Stephane Aziz Ki.
Salimu, nakumbuka moja ya posti yako mara baada ya kusimama juu ya msimamo siku ile, lakini ulikuwa na miongoni mwa washabiki ambao walikuwa na furaha na kufurahia nafasi hiyo. Leo tunawashuhudia mkilingana pointi na watani wenu Young Africa, lakini tofauti ya mchezo mmoja tu mlioko nayo. Mnahisi itarudi tena mikononi mwenu nafasi ya kileleni ama ndo tayari mmesha?
Bila shaka, hapana. Tunasalia, tutarudi kileleni bila tatizo lolote. Mpira ndio ulivyo, kwa hiyo hakuna shaka. Sasa
Salimu, ni hat-trick ya pili inafunga kwenye ligi kuu. Ya kwanza anafunga Faisal, ya pili anafunga Stephane Aziz Ki. Performance ya Stephane Aziz Ki katika mchezo wa leo unaizungumziaje?
100% kusema kweli. Nadhani jinsi anavyocheza pale kati, uwezo wake anavyoonyesha, nadhani uwezo wa kufikiri, intelligence aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri kusema kweli kwangu mimi kama mpenda soka na nadhani anastahili pongezi kubwa sana kusema kweli. Ndio, shukrani sana, asante.
Crazy Rocket now available on PMBet.